Lakini hawa makameramani nao wachokozi kweli kweli, wakasema shekhe, weka tunguli zako hapo, pengine watu wakazionaona, wacha wazione, wacha wazione. Hii bwana ni dawa nzuri sana shekhe. Hii dawa hii ya muonje kidogo, naanza baraka yake. Bado sijaisema ni dawa ya nini, anaanza Sheikh Muhammad, onja kidogo tu, hapo tuambia ni dawa ya nini. Shekhe wewe ushaionja, mpe Shekhe Hassan aonje, na mtangazaji atakaonje.
Mm.
Hiyo unaona inatibu nini?
Nahisi kama kifua.
Umeona maneno hayo. Sasa kuna watu wataanza hapa kujitahidi kughani kana Muhammad Muia, shauri zenu. Basi mambo ya sauti na kifua cha pumu, basi dawa hii ni mujarabu kweli kweli, lakini inakomaza memory. Wale watu ambao wana matatizo ya memory, kuhifadhi vizuri na ufahamu, hii inasaidia kwa sababu ya asali na tangawizi. Imewekwa vidawa vingi karibia 7 ndani yake, dawa nzuri. Basi watu wa pumu hawajairejesha. Hata kipindi cha corona nilishuhudilia, ilimsaidia mtu kutoka Uingereza, kwa sababu nilikuwa na branch kule, kuna mtu alikuwa akiniuzia hizi, ikamsaidia dada mmoja vizuri kweli kweli. Inasaidia sana kukata mafua makali. Hii ni muhimu sana. Inaitwa Swadiria. Pia katika kituo chetu inapatikana, lakini kuna dawa hata kabla sijaitaja watu wanaiangalia. Hii inaitwa dhuful jinsia, habari zake mzito, mambo yetu yale.
Allah Allah.
Maanake hapa tushafanya Qur'ani kila mmoja kila muda wa wife nirudi nyumbani, mambo yetu yale.
Subhanallah.
Hii dawa hii ipo, dhuful jinsia, ni kwa sababu ya kuimarisha nguvu. Utamu wa maisha uko hapo, wallahi alazim. Sifafanui sana kwa sababu nishaielezea mara nyingi, inaitwa dhuful jinsia. Lakini sasa kuna ugonjwa mwingine unasababishwa na haya matatizo ya kujichua. Kuna mtu leo tu asubuhi alinipitia hapa kliniki kwangu, akanambia, shekhe bwana, sijui nina majini. Nikamwambia kwa nini? Bwana shekhe, nafanya masturbation kila nikitubu, Mungu sirudi tena, kesho narudia tena, nafikiri nitakuwa nina jini mimi. Nikamwambia jini ni wewe mwenyewe, lakini huna jini, isipokuwa dharura ya maisha. Mwanaume anavyokula chakula kikifanya kazi dakika 20 tu, basi anapata kuwaza tendo la ndoa kwa siku mara 7. Hata kama yuko kuswalia jeneza, hiyo fikra lazima impitikie. Yaani anasalia maiti, lakini hiyo fikra lazima ije.
Allah.
Sasa akiwaza tu vile, sperms zinakuwa open, na zikishakuwa open lazima anataka kuzitoa. Kwa hiyo hili ni jambo la kiafya tena la kusema alhamdulillah. Sasa kama hujaoa huwezi kuwa smart, lazima kuna mambo utayafanya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinga wikaya, Mtume asema ni kuoa, hakuna upadri katika Uislamu. Lakini sasa sambamba na hilo, unamkuta mtu maisha yalivyobadilika, anachelewa kuoa kwa sababu ya kusoma. Sasa hapa katikati unamkuta mtu anajiua, anajichua kwa mikono yake, hawezi kujizuia, lakini athari za watu wengi waliojichua wanapata baadaye matatizo ya mikojo. Kimuona mtu uzeeni, matatizo ya mkojo yanamsumbua sana, ni sababu ya masturbation. Lakini vurugu yake kubwa masturbation inasababisha mtu vile vile kufika safari yake haraka kweli kweli, tena ikiwa imekubuhu ile, yani mtu hajatolewa nguo kashamaliza. Hili ni tatizo moja kubwa sana na ni kesi kubwa sana na inawatesa watu wengi sana. Lakini ikiwa si hivyo, ni mtu maumbile yake yale kupata usingizi lege lege sana kabisa kabisa kabisa. Lakini athari mbaya ambayo ni ya aibu ni mtu maumbile kuwa madogo, yanaingia ndani, kwa sababu mwanaume kiungo chake cha uzazi kina sababu 9 ya kuwa kidogo. Kuoga oga maji baridi, nchi hizi za baridi inaingiza maumbile ndani. Kutokufanya tendo la jimai ya sharia kwa muda mrefu, pia mtu anakuwa na maumbile madogo. Lakini masturbation inachukua kwa 80%. Yani mtu make tendo la laana ni shabihu lizina, inafikia hata mtoto wake anamshinda. Sasa hapa unaweza ukaombwa talaka.
Manake mwenyewe anashuhudia kila siku, mbona mimi napungua, mbona nakuwa hivi? Hilo ni tatizo. Sasa pia tuliwatengenezea dawa yenyewe imeitwa Twawilu. Kule wala kad khalaqakum atwala, tukasema tuwe na heshima kidogo, tusichukue islahi ya Qur'ani. Hii tuliiweka ni kwa sababu ya kurefusha na kuchua yale maumbile. Kwa hiyo mtu akichanganya hii na hii anaweza akawa mzuri, kwa sababu ile nayo ni ibada, ile nayo ni ibada. Na ukijua ni ibada, mwanamke kwa mwezi anawaza jambo hilo mara tatu, lakini akiwa katika kile kipindi anapata shida sana, japo hana faiba, lazima afanyiwe lile tendo, na asipofanyiwa lile tendo aweza akaugua au akapata athari kubwa kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliivunja ndoa kwa sababu tendo halifanyiki. Yuko mwanamke mzuri wa Kiarabu kweli kweli, akaolewa na sahaba wa Mtume, usiku hawashughuliki kitu. Yule mwanamke akaja, ya Rasulullah, yule bwana hamna lolote. Mtume ambia, bwana vipi? Ambia hayo mambo mimi na mimi baina ya mbingu na ardhi siawezi, nimeoa tu kuficha aibu. Kuna watu wanaoa hivyo. Mtume ambia talliqaha, muache huyu. Hakuna ya Rasulullah, muache akaolewe sehemu nyingine. Akaachwa yule mwanamama. Sasa Umar akatoa fatwa akasema, Ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mtu tena hili la mwisho, hili siongezi sasa. Na hapa wanaume kidogo watanifagilia, maana siku zote asema nawaponda. Watanifagilia. Jamani kina mama muwe na subira. Muwavumilie wanaume wakipata matatizo haya. Kama una uwezo wa kuvumilia maisha yote kuwa hivyo, hakuna neno. Kama unaweza kuvumilia, mkituvumilia basi mnatustiri. Tushazana watoto tena, tuvumiliane. Lakini kama mnashindwa kuvumilia, sheria inasema hivi, basi tupeni muda wa mwaka mmoja tujitibie. Mwaka mzima mtu ajitibie, ajitibie, akishakaa sawa basi, kama hajakaa sawa anza kudai talaka. Lakini we ni jana tu mara moja, kesho mtaani yani mimi kuzaa ndoto tena, hamna kitu.
Ya Allah.
Naishi na mwanaume suruali, usimuone mawaidha mengi mimbarini, hana chochote, kaishia kusema tu mpaka mtu anaogopa. Hii corona imetuumbua hii. Tumemshukuru baba yetu Magufuli, angetuweka lockdown sisi. Maana kila siku narudi saa 4 usiku kazini, wala si ubize. Unajua leo nanga haipai leo. Sasa watu walivyowekwa lockdown, madudu mengi yamefichuka hapa ndani. Njoni mchukue zofu jinsia hizi dawa za Kiislamu. Inshallah tukome hapa na tuzingatie Qur'ani iliyosomwa, na Mwenyezi Mungu atuwekee yote haya katika mizani yetu ya hasanati siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.